Hello.
What happened?
Nilipatana na mtu a year ago. Tukaanza kuongea on WhatsApp. Tukajuana, tukakuwa that close.
Ah.
Baby, they're arguing. No, mtu ametufuata.
Internet for one year, wanaongea na video, wanafanya vitu yote ya kimapenzi, yani ile kuongea, kuonyeshana mapenzi kwamba anampenda na huyo anampenda, akagain trust, kisha wakakubaliana watapatana na yeye wakati atarejea Kenya, only for this person who promised him an opportunity kumpeleka majuu, amemwacha kwenye mataa kama amemwaibisha dunia mzima.
Baby, they're arguing. I don't know.
Wana argue about me. Wana argue about me. Ndio wanapiga, wana argue.
Babe, Mr.
Wewe ndio umewapatia.
Na kumfikisha US kwenye mtandao. Nimepatana na yeye na amenitafuta kulingana na ile post ambayo niliweka kwenye mtandao, na nikasema nitasimama na yeye. I'm a father of two girls. Leo msichana wangu hayuko kwenye mtandao, mimi ni mzazi, nitafeel aje? Babake ameona uchungu, babake ni Masai, ametoka Masai land. Nataka huyu msichana waelezee nini ilifanyika mpaka ikafika pale. Dada, hebu tueleze, acha kulia, pole. Just tell us.
Hello.
What happened?
Nilipatana na mtu a year ago. Tukaanza kuongea on WhatsApp. Tukajuana, tukakuwa that close. Then he promised. Okay. So I met this guy a year ago. Tukaongea. He had a lot of promises. Akasema atakuja Kenya and then we know how it's gonna go. Ndo niende naye to the US. So when he came on January, he called. Akaniambia tupatane, akanitumia location and I went. So when I went to where he was, akanipa Uber. He told me to drink whatever I want and I took a drink ya kwanza. He was not yet there. I called him again, nikamwambia imeisha, he has to pay. Akaniambia nichukue drink ingine. So when I did, the table was full because we were with some friends plus his friend too. After a while akakuja akaniambia tuhame kwa hiyo club, tukaenda club ingine. Kutoka hapo akaenda akaitisha chakula, tukakula. Alikuwa table different juu alikuwa hapo nje, mimi nilikuwa huko ndani nikikula. Akaniita, akaniambia sasa bibi yangu anakuja, itabidi umeenda nyumbani. Nikamwambia sawa, nikarudi, akaniambia enda ukae chini, nikaenda nikakaa chini. Tena akaniita. He had this substance. He had this white substance on his hand. Akaniambia ita ni ya sugar levels, pombe zitashuka, and I sniffed it. From there I became so dizzy. I was so I sniffed it.
Ukafanya nini hiyo kitu? Akwambia usniff. Yeye alikwambia.
Yes.
Alafu wakati ulivuta ikakuwa nini?
I became dizzy. Nikajaribu kuegemea meza. I tried standing. Sasa from there akaniambia if it's possible we have a threesome with a friend. Nikamwambia I can't. So from there is where he started recording. I was dizzy, singeweza kusimama, akaanza kunitoa matiti nje, akininua nguo juu, nateremsha, ananisukuma, ananivuta tena, anani embarrass. Alafu he's so rude, he's so rude, ananiongelesha vibaya. Akiniambia bibi yake atanichapa.
Alafu
I'm really sorry. I'm really sorry to Kenyans. So nikainama, nika feel dizzy, nikajishikilia kwa the table over there, akaniinua nguo na nyuma, my everything was out. So the friends, the one of the person sitting there ndo alikuja akanichukua, akaniitia cab. He even did not pay for the cab. Mwingine ndo alinilipia cab. Na he just let me go. So after 3 days, on Tuesday morning is when the video was posted on Telegram on Manchester United fans. And
So hivyo kurekodi, alianza kurekodi baada ya kukataa kwenda kulala na yeye.
kulala Na rafiki yake.
Yeye na rafiki yake.
Yeah, nilikataa threesome.
So from there is where we started recording the I'm 23 right now.
How old are you? 23 years old.
Turning 23 this year.
Unakaa hapo mahali mlipatana ama?
No, I was in Donholm. Alituma location.
Wewe unaishi wapi?
Mwihoko.
So ulichukua taxi kutoka Mwihoko hadi huko?
Yes.
Akalipa?
Akalipa.
So akakulisha hizo vitu zote?
Yes.
Vile mnasikia dada anaongea, alimpatia pombe baada ya kulewa, vile amenieleza, akampatia kitu ya white. Huyo jamaa alikuwa anaweka hivi anavuta kwa mapua, na yeye akamwambia kwamba avute. Wakati alivuta akaenda kutembea, anasikia kuanguka, akajishikilia kwa meza. Wakati alijishikilia kwa meza akamvuruta nguo, ajielewi, anaongea sasa vitu yake yenye hata ajui. Ndio wakaenda wakakaa pale, jamaa anamwambia waende walale na yeye, akamwambia kama ni wewe peke yako ni sawa, lakini kama ni watu wawili hapana. Wakamwambia lazima waende walale na yeye, wanaume wawili, yeye na rafiki yake. Hiyo kitu imemuumiza sana, imemtesa. Babake amekuja.